Hiyo haifichikagi wala ipingiki tu, ticha ni mmoja tu. Bwana, mimi naitwa Bayo, ukiniita kaka mkubwa, ila napendaga sana watoto wanaponiita Mgojosoni. Mambo nazidi kwa bomba na mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Sasa lile picha la kufungia mwaka lile ambalo linapigwa na Mgojosoni, ili hapa wanaita The Palace Ghost, ikiwa inapigwa kutoka Kitengo Online. Kijioni fulani hivi kikiwa kina utulivu wa kutosha tu, wanyabumbu tumekaa kukuchambulia jaramba hili hapa. Lakini pia wape habari zenye habari ya kwamba njia ndo tunawafungulia, alafu wao watafuata, kwa sababu hata hizi picha za polisi haifichikagi, ni Mgojosoni tu ndo ambaye aliwapaga njia ya kufanyaga hizi mambo. Twenzetu ni jabali kabambe zaidi, lakini likiwa bomba likiwa sawa zaidi. Tena moja ya picha safi zaidi, lakini pia ikiwa picha moja bora zaidi, lakini pia ikiwa chini ya Falu DJ. Mimi niite Mgojosoni, ukiniita ticha mambo yanazidi kwa bomba na unazidi kuwa safi zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la Palace Ghost, kumbuka inatokea department kitengo, na hii ni baada ya kuomba kwa muda mrefu tu. Picha yake imetoka siku ya leo, lakini live majira saa 12 jioni ndo naipiga hii hapa. Wanasema ni katika story ambayo inazungumzia watu wawili ambao walizaliwa na wakiwa na uwezo wa ajabu zaidi, yaani uwezo wa kuweza kupambana na viumbe visivyoonekana, yaani ule ulimwengu ambao umefichika zaidi, ulimwengu wa jicho la tatu. Watu hao waliweza kuomba kitu kimoja tu na mfalme kwa sasa waweze wakafanya kazi moja ya kumaliza mizimu ambayo inasumbua katika jumba la kifalme. Lakini kazi haikuwa simple chali yangu, ilikuwa ni bonge moja la kazi. Ehe, sasa Mgojosoni, naomba niwape mwongozo machali wasije wakatoka kwenye kii kidogo. Alright, wow. Na sasa watu hao ambao walifika kwa ajili ya kupambana na kizaazaa, inasadikika katika bloodline ya kifalme kuna mtu ambaye alikuwa ametengeneza nadharia ya kwamba watu hawa wawe wanapita katika laana ya kufanya maprinsi waweze kupoteza maisha. Lakini mtu huyo alikuwa ni nani? Huyu bwana mdogo ambaye alipata nafasi ya kuja kulishughulikia hili swala, Yanze Sodman, akiwa na bibie mmoja mrembo zaidi, waliweza kugundua mambo mengi sana ambayo alikuwa amejificha katika mchezo bomba zaidi. Huo ni mwongozo tu ili usije ukababa huko mbele tunakwenda. Katika episode ya kwanza tunaanza namna hii kibabe zaidi. Mimi naitwa Bai, twenzetu chali yangu. Niite teacher. Okay, tunaanza namna hii hapa. Wanaita Palace Ghost, not the chosen one. Okay. Ilikuwa ni majira fulani, kuna bwana mmoja tunamwona aliweza kuingia katika kibwawa fulani cha maji, lakini isitoshe kuamini mtu huyu alikuwa ni Crown Prince. Hapa ni mwanzo zaidi wa picha yetu. Anasema sasa anahitaji kukutana na mfalme kujadili kwa hiki ambacho kimetokea. Lakini mfalme upande wa pili alimwambia sekretari ya kwamba anatakiwa endelee tu na swala la maandalizi ya mazishi ya mtu huyo. Basi aliweza kufika Queen wake.
지금의 세자를 그
Anasema hii spiti ambayo imekuwa inasumbua jumba la kifalme kwa miaka yote, umekuwa ni mtu ambaye hajaribu kupambana naye. Anasema ni zaidi ya miaka 3 iliyopita tushampoteza Crown Prince mwingine. Anasema mama, kwa kila ambacho unafanya siwezi kuifuata njia yako.
생각하신다.
Anasema basi ngoja nitafute ukweli kwa namna nayojua mimi. Basi ilikuwa ni kipindi ambapo zinatakiwa zifanyike sherehe za kumwaga yule Crown Prince ambaye ameweza kupoteza maisha. Hii ni sheria kabisa. Ehe, basi Charlie aliweza kuagwa tu, lakini sasa kifo chake bado kilikuwa kina utata sana. Anasema sasa inakuwaje kama kuna nguvu inaweza ikawa inanyemelea bloodline ya kifalme pasipo kuelewa inatoka kwa mtu au kwa watu. Lakini upande wa pili kuna shamani ambaye kwa sasa anatengeneza vitu fulani kama talisman, yani ngao ambazo zinaweza zikazuia unyabumbu kuingia katika jumba la kifalme. Lakini waambia majira usiku chali yangu kulikuwa na kimbolo kizito zaidi. Kuna mchiliziko wa vitu ambavyo ni kama vimajimaji vinaonekana sehemu ambayo pumzika mfalme. Lakini ghafla baada ya kuzinduka mfalme aliona ni maluelue mengi sana. Ilikuwa upande wa pili kwa Crown Prince ambaye amesalia, naye anakutana na hali nzito zaidi. Lakini Crown Prince hivyo muangalia babake, anamwambia wewe, ile mbegu ambayo tumeipandaga itakujaga kuisha. Basi mfalme alitoa oda moja kwa vijana wake wa siri zaidi waende kumtafuta mtu mmoja ambaye anaweza akawapatia msaada. Moja kwa moja ilikuwa ni katika tempo moja kubwa zaidi, huku wanakutana na kijana ambaye inasadikika ana uwezo wa kukaa ndani ya maji kwa dakika zisizopungua 15, lakini pia ni mtoto wa shamani mwenye uwezo wa kuweza kupambana na mizimu mbalimbali. Hivyo watu hao walikuja kwa ajili ya Kumwomba bwana mdogo aweze kuunganika katika muunganiko wa kwenda kutatua tatizo. Chali anaitwa Guchion. Basi bwana mdogo hakujua hata utambulisho wa hatua. Anasema sawa, kwa nafasi ambayo mnanipatia kwa wakati huu siwezi kudili na mambo ambayo siyajui yameanzia wapi. Hata hivyo alimbeba kinguvu Chali kwenye kiparagwini fulani. Moja kwa moja Chali alifikishwa na kikosi kazi. Hasa bwana mdogo alishtuka sana. Hapa alikutana na mfalme.
사는 집이
Anasema nimeweza kufikaje Paris?
하나 남은 어린 아들마저
Anasema kazi yako ni moja tu, kwa sababu lile tukio lilitokea katika hiki kidimbwi ndipo ambapo aliweza kupotea Crown Prince.
그 귀신
Nachohitaji unipatie msaada kwa nguvu ulionayo kuhakikisha unaweza kusaidia kwa kile ambacho kiliweza kutokea, kuiondoa hiyo spidi. Basi Chali ni kama alikuwa amekubali nusu. Alifika sehemu moja akadai kwamba anahitaji kuangalia jambo fulani, lakini ilikuwa ni janja janja tu. Hasa bwana mdogo ni kwamba anataka akikimbie kizaazaa. Akimbia kweli upande wa pili, wajomba ni kama alikuwa anamsubiri tu. Anasema hii sio fair.
거라.
Anasema kweli maneno ambayo anasema yanaweza akawa yako fair, lakini sasa inakuwaje kwa mfalme kuweza kushindwa kumtetea mtoto wake ambaye kwa taifa la baadaye anatakiwa aje asimame kama taifa?
명으로
Hivyo unahitaji msaada wako. Lakini alfajiri pia kuna binti mmoja alikuwa anaingia, na hapa alikutana na mzee mzima yule ambaye alimfuataga Chali. Anasema nimekuita wewe kwa kazi moja tu, na nafikiri utaweza kumshawishi bwana mdogo mshirikiane kwa pamoja kuweza kutatua changamoto hii. Basi huyu binti aliweza kumfuata huyo Chali.
왜 대답이 없습니까?
Wanamuita Guchon. Anasema mfalme amenipa nafasi ya kuja kwa ajili ya kuwa kama msaidizi wako.
자 이리 화를 내니?
Tunahitaji kupambana na hiki kitu kwa haraka zaidi, kwani kisije kaja kuleta shida kwa wakati mwingine.
얘를 가출을
Lakini mtamu kwa wakati huo alikuwa hata hajamuelewa bibie nini hatima yake wala nini lengo lake. Anasema ni juu ya pond speed, yani nguvu ambayo inapatikana katika kidimbwi kimoja. Lakini sasa upande huo waliweza kukutana na msaidizi wa Queen Mother.
추가 개
Basi baadaye huyu msaidizi aliweza kuleta ujumbe kwa Queen Mother akisema Feng Shui Master ameweza kuteuliwa na mfalme kwa ajili ya kufanya kazi moja maalum sana. Basi Chali alimshika binti mkono, kuna kitu aliweza kugundua.
내 팔자야.
Kumbuka bwana mdogo ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuona vitu vingi sana.
하고
가봐.
Anyway, akiwa anatembea katika jumba la kifalme kuangalia namna gani au ni wapi ambapo ataianza kazi yao.
예요?
Anasema kuna mizimu ambayo inaitwa Guimae. Hii ni mizimu ambayo siku zote inakuwaga ni mizimu ambayo inatokana na laana za kibinadamu.
나여서 갑시다.
Anasema twenzetu, lakini pia hii sio kwamba ina shida sana na wanadamu, isipokuwa kama utaweza kuingia katika ulimwengu wa Wongui.
지안
Anasema Wongui nini?
는데
Anasema hii ni aina ya mizimu ambayo waga ipo kwa ajili ya kulipa kisasi kwa watu ambao wanakuwa wametendea vibaya.
라며 꺾이야.
Basi alikuwa anazidi kumwelesha binti tu ya kwamba uwezekano wa kuwa na vitu ambavyo vinafanyika huwa unategemeana na sababu maalum.
본인밖에 모릅니까?
좀 구해오셔. 동쪽
Anasema hebu nirudishie hilo, nahitaji kumaliza kazi yangu.
힘들 것
Basi aliweza kumtuma bibie kuna vitu aweze kumletea kwa haraka zaidi. Vilikuwa ni kama vifimbo fulani. Binti alienda huko pembeni kidogo akiwa anachuma vimiti hivyo alivyoagizwa na mtaalamu. Baadaye aliweza kumletea mzee mzima. Mwamba alikuwa anachagua vile vijiti, hatuwezi kujua ni vya nini kwa sasa. Lakini binti alikuwa anaweza kuandika ripoti moja ya kumtumia babake ya kwamba mtu kwa sasa haonekani ambacho anakifanya na hakuna chochote ambacho ameweza kugundua mpaka sasa.
걱정.
Majirani binti aliweza kutoka nje, akasikia kuna udaku ambao unasema Prince Yongan kwa sasa hata kula limekuwa ni tatizo kwa upande wake, lakini upande wa pili kuna shamani ambaye kwa sasa anafanya vimbora ili kuhakikisha anamweka dogo awe sawa zaidi.
혹시
Huyu shamani hatujui anafanya kazi akiwa anatokea upande gani, ni tofauti na ule Chali. Basi Chali baada ya kusikia yale maluelue alisema kwa sasa anahitaji kuingia kwenye kazi ya kwenda kumsaidia Prince ambaye yuko katika hatari zaidi.
그래서 들어갈 절대 끌어올리지 마시오.
Anasema naomba nikwambie vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Endapo utaona hii kamba haitoi mtikisiko, kuna jambo la muhimu unatakiwa ufanye. Lakini pia aliweza kumwambia binti awe makini sana kwa kile ambacho kinaenda kutokea kwa wakati huu.
Basi kuna maelezo asili sana alimwambia binti, na sasa mtaalamu anafanya kitu kimoja hivi kama time traveler, yani anarudi wakati wa nyuma kidogo ili kwenda kuhakikisha anaweka mambo sawa. Yani ni sehemu moja lakini ni kama dunia mbili tofauti. Hii ndio inaitwaga Gui World, yani ulimwengu wa huyo mtu ambaye anaitwa Gui. Binti anasikia kikengele tu huko. Mwamba ndo ameweza kuingia kwenye ulimwengu wa mauzauza, ulimwengu wa kizaazaa. Wanaambiwaga kuna mizizi inatembea tu. Hasa binti haelewi, alafu kushama ni kama anapiga vimbola. Lakini Shamani alianza kuzidiwa. Chali upande wa pili aliweza kupata upanga wake. Anasema I catch you. Amfanikiwa kumkuta. Aliweza kumtuliza. Binti anaye kwa sababu kuna maelezo ambayo alipewa. Anaambia endapo utamwona Prince Yong ameweza kuamka, basi hakikisha unapaka damu katika paji lako la uso, na itakuwa ni njia ya kuhakikisha tunaweza kusaidia. Basi binti alifanya kadri alivyoambiwa. Ni kizaazaa. Mwanaume huku anacheza na ngoma, akaikata. Anasema niambie unafanya kazi kwa mamlaka ya nani au ni nguvu gani ambayo unaitumia? Hasa unaambia vitu ambavyo vinatokea upande wa pili, huku ni kama binti anaviona. Sehemu ni hiyo hiyo moja, ila tatizo ni wakati ambao uko tofauti zaidi. Mwamba aliweza kukutana na kizaazaa, akaona sasa hapa miguu nisaidie, mambo yamekuwa magumu. Chali anakimbia. Anasema sasa nini naweza nikafanya? Kuna mtu ajaribu kumwomba msaada. Anasema juu ya nguvu ya Ying, alafu Yang inapopungua vitu vinakuwa viko complete zaidi. Sasa binti ndo anavuta kamba huku kuweza kumsaidia Chali. Hatimaye Chali aliweza kurejea. Dogo amechoka, yani yuko hoi, ni kizaazaa. Anasema uko sawa wewe?
분명히 그 줄 당기지 말라.
Anasema nikwambia usivute kamba bwana, lakini hata hivyo ameweza kunisaidia.
뭘
먹은 자라고
Anasema mimi nakutambua vyema wewe, najua ni princess kwa sababu naweko kwenye bloodline ya kifalme. Hili mfanye binti ashtuke sana.
고마워하실 겁니다.
Anasema ina maana unajua kile ambacho kilitokea katika maisha yangu ya nyuma. Anasema hapana, wewe una muunganiko na ufalme, kwa sababu pindi ambapo nilishika mkono wako tu niliweza kutambua vitu vingi sana.
연못 귀신 사건을 해결
Anasema basi tusimame kwa pamoja kuhakikisha tunaipoteza hii spirit pond, yani kidimbwi ambacho kina mambo ya mauzauza. Lakini sasa binti alimpa historia moja ya nyuma kidogo. Anasema kwa kipindi cha nyuma zaidi, mtu yote ambaye aliweza kugundua siri ambayo ilikuwa inamsumbua prince, maisha yake yalikuwa hayana nafasi. Hiyo ni namna ambayo mfalme alikuwa anafanya kuweza kuficha siri.
수 없으니까요.
Anasema kwa sababu niliweza kugundua siri hiyo, basi ilinifanya niweze kukaa mbali kidogo na Paris. Anasema hata hivyo, kwa wakati huu mimi na uwezo kama wako, na ndio maana vitu vingi sana ambavyo unaviona na pia naweza kuviona. Binti anasimulia sasa kipindi akiwa mdogo alikuwa na uwezo wa kuzisikia nafsi.
우리 연못 귀신을 가리킨
Hata hivyo, kwa wakati huo wote sikuwezaga kujua nini ambacho kilitokea katika maisha ambao alikuwa na muunganiko wa Spondi Spirit.
저거
Lakini na imani kuna kitu ambacho kilitokea kwenye upande wa familia yangu ambacho kilileta muunganiko wa mambo yote. Sasa binti alikuwa anamuomba mtaalamu waingie katika sehemu moja hivi kwa ajili ya kwenda kuangalia kama wanaweza akapata muunganiko ambao unaweza ukawasaidia kugundua nini ambacho kilitokea katika lile bwawa. Huku alikutana na kiumbe fulani. Ere Ichalia anambia sio vema kukutana nao. Anasema hicho kinaitwa kigomgi yake hicho. Hicho waga kinaonekana na hicho ndo Yang energy. Ina maana mshikaji ili aweze kukamilika zaidi anahitaji kuwa na muunganiko wa nguvu mbili, wanaita yin na yang. Hizi mambo ndo kuja nikwambie siku moja zina maana kiasi gani. Yaani kama kichwa na mwenge, manake pasipo mwenge basi hakuna kichwa kwenye sarafu.
다행.
나면
Anasema hata hivyo, kutokana na nguvu iliyopo, kama utashindwa kuweza kumsaidia Prince kwa wakati huo na nafsi ile ikarejea tena, Prince ataweza kupoteza maisha. Lakini sasa upande wa pili kwa Queen Doge alikuwa na kikao na mawaziri, kikao kizito zaidi. Lakini sasa inasadikika kwanza kuna Prince Iksang ambaye kwa sasa ameweza kuingilia katika kikao. Huyu ni mkubwa kidogo tofauti na ule Chali. Anasema nini ambacho kimekufanya uweze kuniita kwa wakati huu anti?
계신
Anasema kuna jambo la muhimu sana. Hata hivyo sina uhakika sana.
부르셨습니까?
Anasema sasa itakuwaje kama tukiweza kukata mifereji pasipo kuweza kuzuia mto? Anasema mifereji, michuruziko ambayo inatoka katika mifereji haiwezi kuufanya mto uweze ukauke maji. Lazima tuhakikishe tunadhibiti mto kabla ya kudhibiti mifereji. Hatujui nini ambacho alikuwa anamaanisha mama la mama.
Lakini sasa tuwazidi kusonga tu, kwa hiyo usibonye kidude. Mama alikuwa na mpango wake, lakini sasa leo binti na mtaalamu waliweza kufika kwa ajili ya kumwona Queen Dowager, lakini kuna jambo la kutisha liliweza kuonekana. Anasema hiyo ni Jing Energy. Sasa ina maana kwa wakati huu endapo Crown Prince ataweza kupoteza maisha, anayefuatia ni mfalme.
연못 귀신에 대해
Anasema kuna kitu muhimu sana anahitaji uweze kuripoti kwa Queen Dowager ya kwamba endapo ataweza kupoteza maisha, Prince Yong ambaye atakuwa anafuata ni mfalme, ya next target atakuwa ni mfalme.
내가 누굴
득이라니 무슨
Hata hivyo bie, kuna mtu aliweza kumuona akajificha kidogo. Mzee mzima anamuuliza nani, anasema kuna stori ndefu, huyo ni kama bibi yangu tu. Anasema kwa wakati huo mfalme alizaliwa upande wa concubine, na ndio sababu inayofanya mpaka sasa hawezi kupatana na Queen Dowager. Kuna siri ambayo imejificha sana, ena itakwenda kujua hapo mbele. Sasa mfalme huku akiwa ametulia, anapata ushauri kutoka kwa mawaziri ya kwamba kwa sasa taifa haliwezi likakaa kumsubiri prince ambaye anaonekana ana udhaifu. Lazima afanye namna ya kuweza kumtafuta mtu ambaye ataweza kusimama nafasi ya prince.
누구의
Anasema basi nimeshaweza kugundua hicho ambacho mnakitoa ni kwenye mawazo ya nani. Anasema huyo ni Queen Dowager. Ina maana kwa sasa anahitaji mimi niweze kupotea.
소인은 귀신을 쫓아
Lakini sasa upande wa pili kwa Shamani anapewa maagizo na yule prince mkubwa ya kwamba itakiwa afanye kazi yake kiukamilifu zaidi.
싸움에
Anasema ni kweli nafanya kazi yangu kiukamilifu, lakini kuna mtu ambaye anaweza ananiingilia, anamwita Feng Shui Master, yani mzee mzima Guchiong. Anasema mchoo lazima utafute nafasi ya kuweza kumzuia na ikiwezekana mpotezee maisha. Sasa mfalme agundua kuna jambo liko sawa, yani maisha yake yatakuwa kwenye hatari zaidi. Hatimaye mnyama the King ameshagundua kwamba anatakiwa aweze kukatishwa moto. Sasa naye anasema kuna namna anahitaji kurudisha vitu ambavyo vilipoteaga ili kubalance mzani. Sasa hivyo vitu ni vya aina gani na kwa nini anaviamini vitu hivyo ambapo vitaweza kurejea vinaweza vikaleta shida kwa Queen Dowager? Twenzetu katika episode ya pili tu tutakwenda kujua mengi sana ambayo amejificha. Lese chao. Huyo hapa ni Faru DJ kutoka Gojoson Empire na picha inaitwa The Palace Ghost. Twenzetu chali yangu katika burudani kabambe zaidi. Mimi sina mengi sana, tukutane katika episode ya pili kwenda kuenjoy nyama wa burudani bomba sana. Wow. Okay, hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Sasa tuwazidi kusonga na episode ya pili zaidi. Wanaita The Palace Ghost. Lakini pia kumbuka kuna baba na baba mwite Mgojoson, na sasa tuko na burudani kabambe sana chali yangu. Moja ya picha bora zaidi ikiwa imetoka mwaka 2026 tu, unaweza ukaicheki hapo. Andika East Paris itakusaidia kuweza kupata mzigo kabambe zaidi. Lakini sasa inapigwa na Mgojoson baba la baba. Hebu tuingie kwenda kuenjoy utamu wa vanilla. Ni katika episode ya pili tu, yani machache kati ya mengi ambayo tutakuwa nayo katika episode ya pili. Sasa hebu tuanze namna hii hapa chari yangu. Mimi naitwa Fau DJ, Utatisha kwa kulike, comment, kushare na kusubscribe. Hiyo itatupa nguvu ya kuzidi kufanya mambo katika muktadha sahihi. Tuanze tu katika episode ya pili. Tunaunganisha pale ambapo tulishia katika episode ya kwanza tu kujua ati mambo mengi sana ambayo yamejificha. Tunaanza namna hii chari yangu. Anasema ina maana yeye anataka kubadilisha kila kitu. Ilikuwa ni kipindi ambapo mfalme anadai ya kwamba kuna mtu anahitaji kuchukua kitengo chake, ya nafasi. Aliweza kumtuma shamani mmoja maalum sana kwenda kuvunja vile viungo ambavyo vilikuwa vimefungiwa kwa miaka mingi sana.
지을입니다.
Hai sasa kuna kafanyakazi kapya kanaitwa Mjio, kanampa taarifa sasa huyu binti. Kanasema kuna sauti waga zinasikika sehemu ambayo anaishi Queen Dowager Residence. Yaani katika makazi ya Queen Dowager kuna sauti ambazo zinasikikaga. Jomba huko amelala sasa, acha akutane na kale kajamaa kake Kademoksai.
줬어.
Anasema nini kimekileta hiki kiumbe, lakini hakuweza kupata majibu. Hata hivyo binti alikuja na kumwambia kwa sasa anahitaji kufika katika ile wanaita storehouse ambayo ilikuwa inatunza chumvi. Binti anakuja kusikiliza huku. Anaambia nini ambacho umeweza kusikia? Nahitaji kuingia ndani zaidi ili kujua nini ambacho kilitokeaga. Sasa katika chumba hiki ambacho kiliweza kuvunjwa viungo majira usiku, bibi ameingia kwa sababu anahisi kuna nguvu ambayo ipo katika ile eneo. Kumbuka binti ana uwezo wa kusikia kile ambacho mizimu inazungumza.
Anasikia kwa mbalimbali ese, anashangaa kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba akipati kwa usahihi zaidi, lakini mwishoni ni kama kuna kitu aliweza kuking'amua. Anasema ni habari ya watoto ambao walikuwa na muunganiko kutoka kwenye bloodline ya Crown Prince. Watu hao wote waliweza kukusanywa na baadaye waliweza kuchomwa moto. Hiyo ni kumbukumbu ya habari ambayo binti anaweza kuisikia kupitia malalamiko ya watu ambao wanalalamika. Lakini pia Queen Dowager ndio mtu ambaye alikuwa nyuma ya lile jambo ambalo liliweza kutokea.
를 못하.
Hata hivyo aliweza kutoa wale kwa kijakazi yake ambaye anaitwa Kang, yani Lady Kang.
네.
Hakisha anafikia vyema tu na mtu asije akawazaga kujua nini ambacho kiliweza kutokea.
받느냐 이건 필시
Anasema ila na wasiwasi kuna mtu anaweza akawa amehusika na hiki kitu.
한 사람이 더
Ni mtu mmoja tu ambaye anaijuaga hii habari na ndo anaweza akawa amehitaji kutengeneza matatizo tena baada ya kusikia nimekutana na Prince Iksan. Mtu huyo atakuwa ni mfalme tu. Kweli mzee mzima upande wa pili anazidi kuongea na baraza la mawaziri. Lakini sasa mtaalamu wa upande wa pili anasema vitu hivi tuweza tukavitumia tu kwa ajili ya kuzuia ile pond spirit, yani anasema nguvu ya kwenye kidimbwi,
대비가 연못 귀신과 도움이 됐다.
좋구만.
au unaweza ukata mizimu ambayo ipo katika bwawa.
깡 갖지 마시오.
Anasema usijilaumu sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu hata hivyo umri wako ulikuwa ni mdogo tu, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kupambana na kile ambacho kimetokea.
시간. 이건 설명하기 귀찮네 진짜.
Basi naweza nikakwambia kwa wakati mwingine hii itaweza kufanya kazi gani.
또 나
떠올릴 수 있는 것들을 이용을 해서
Kama tutaweza kutumia njia hii tunaweza kuzuia. Lakini sasa upande wa pili kukiwa na sanamu moja kubwa sana, huku Queen Dowager alikuwa anafanya ibada maalum. Lakini sasa mtaalamu aliweza kuingia katika ulimwengu wa Gui ili kukamilisha tu kile ambacho kinasadikika ni kama laana ambayo inasumbua katika jumba ya ufalme. Kuna nafsi za takriban watu 13 wote wanamlaumu Queen Dowager kwa kile ambacho aliwezaga kuwafanyia. Anasema samani ese, lakini kwa sasa natakiwa nifanye kitu ambayo itakuwa ni kama kitu yake. Lakini binti kuna maelezo ambayo alipewa na mzee mzima ya kwamba aweze kutumia maji ambayo yamechanganyikana na mifupa ya watu wale ili kuweza kuhakikisha wanaweza kukabiliana na hatari ambayo itakuwa upande wa pili katika ulimwengu wa Gui, ulimwengu wa kisasa. Mwanaume anasema kwa sasa anahitaji muende kupumzika kwa amani tu. Lakini sasa upande wa pili mama anasema kwa kile ambacho tuliwezaga kukifanya kilikuwa ni makosa.
죽어 핏줄
Anasema endapo ndaweza kupotea basi bloodline ya kifalme yote itakujaga kupata majanga zaidi.
정체가
Anasema ina maana katika Pond Spirit kile ambacho kinatokea ni juu ya mwanamke ambaye mliwezaga kumuua. Aichali sasa ndo anarejea, amechoka kinyama kwa sababu kazi ilikuwa nzito zaidi. Anasema unaniambia juu ya watu 13 ambao inasadikika aliweza kuuawa na Queen Dowager.
거의 30
Binti aliweza kumwambia babake kwamba kuna kitu anahitaji kuweza kukijua juu ya mwanamke ambaye alikuwa ni special sana.
빠져 죽게 된 거.
Mtu huyo anaweza akapatia mwongozo kwa kile ambacho kinazidi kusumbua katika jumba la kifalme. Anaambia achana na hizo habari kwa sababu huo ni uzito wa kitu ambacho huwezi kujua. Sasa binti aliweza kugundua kitu kimoja tu, ya kwamba kuna miongoni mwa mfanyakazi ambaye kwa sasa haisadikiki ni wapi ambapo aliwezaga kuzikwa baada ya kuweza kuuawa, na mtu huyo ni muhimu sana. Yeye anasema pindi ninapozidi kwenda katika ulimwengu wa Gui ndo napozidi kuweza kupoteza nguvu yangu ya yang.
그게 내가 궁
Anasema hiyo ni sababu ambayo inaweza ikaja ikanifanya kwa wakati mwingine tu niweze kupotea.
방에서
Binti anasema lazima niweze kutambua ya kwamba ni nani ambaye aliwezaga kumuua mamangu. Hilo ndo swala ambalo binti kwa sasa anahitaji kuweza kulitambua. Ilikuwa hivi siku hiyo Queen Dowager aliweza kutoa adhabu kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mamake. Ni zaidi ya miaka 10 ambayo iliweza kupita, mamake na bibi aliweza kuuawa kutokana na kile ambacho inaonekana aliweza kufanya makosa makubwa zaidi. Lakini mfalme alitengeneza nafasi ya kumtoa binti katika lile eneo, yani kwenda mbali na ufalme.
그러니까
그도
Basi leo Queen Dowager alimfuata mfalme.
어찌됐든
Anamwambia kwa kesi ambayo unafikiria juu ya Prince Ikang sio kitu ambacho unakifikiria. Anasema sasa unafikiriaje? Unafikiri kuna wepesi wa mtu kuweza kukalia kiti ambacho mimi nimekiandaa kwa muda wote?
않을 것입니다.
Hiyo iweke mbali sana katika akili yako mama. Mtoto wangu ni mtu ambaye anatakiwa aweze kulisi throne, yani kukilisi hiki kitu.
왜 몰래 들어온 겁니까?
Lakini sasa upande wa pili mtaalamu, kwa sababu alijua ili aweze kupata mwongozo wanahitaji kumpata mtu mmoja ambaye yuko karibu sana na Queen Dowager. Hivyo aliandaa ishara fulani za kumtisha mtu. Sasa kila wakijaribu mambo yanagoma ise. Mwamba kakaomba kale kakiumbe kaweze kupiga kimbola. Kajomba kakapiga kimbola, anamwambia mama mpaka akakata moto. Anasema nini ambacho kinatokea?
말
Basi ndawapa mwongozo wa kile ambacho naweza kukifahamu. Anasema kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni wa chini sana, lakini mwanamke huyu aliweza kupendwa sana na mfalme. Shida yake aliweza kupendana na bodyguard, na hiyo ikajaga kuleta shida katika maisha yake yote. Hivyo bodyguard ambaye alikuwa anamlinda mfalme aliweza kuuawa kupitia ushahidi ambao ulipatikana, na baadaye pia mwanamke huyo aliweza kuuawa kwa kile ambacho kilionekana ni kwamba ameweza kumsaliti mfalme.
가르쳐 귀라니요.
Anasema hakugui. Mwamba anamwambia kitu kimoja bie.
법이
Anasema kwa wakati huu nilikuwa naomba niweze kuachana na Kitui kwa sababu kila mtu ana hatima ya maisha yake, lakini alikiangalia sana kisima fulani ambacho kilikuwa pembeni pale.
이 상태
Anasema sasa ingekuwa ni vema tu kama ungenifundisha namna ya kuweza kuingia katika ulimwengu wa Gui.
지요. 방법을
Anasema hiyo sio njia pekee. Wewe nenda kamwambie mfalme kwa sasa nimeshindwa kuweza kumsaidia, nahitaji kutafuta njia ya kuweza kutoka,
그럼 난 죽어서 이 궁을 나가.
kwa sababu endapo ndaweza kupoteza maisha katika hii Paris, mwisho wa siku ndakujaga na mimi kurudi kwa ajili ya kumind babako.
뭔 상관이야.
Anasema wote mnakuwaga na namna hiyo.
동쪽
Anasema mfalme ni taifa. Anasema watu wote ambao mnatokea kwenye utawala huwa mnafikiria kitu kama hicho cha ubinafsi zaidi.
답 안 할 거니? 말
Lakini sasa upande wa pili binti alipata nafasi ya kwenda kuongea na bibi yake. Kuna kitu ambacho alimwambia binti, akasema lakini nafikiria huyu kijana ni hatari sana. Hata hivyo binti hakuweza kumjibu bibie. Lakini upande wa pili majira ya usiku mkali Gion, kuna kitu kilionekana kama ameingia katika eneo la kisima. Asubuhi inayofuata sasa kuna taarifa kwamba kuna kijakazi ameweza kupoteza maisha.
해볼까요? 아니다.
Anasema lakini tumebakiza siku 70 za kuomboleza kumbukumbu tu ya Queen Dowager, yani siku za kumpongeza Queen Dowager kwa sababu anakuwa ametimiza miaka 70. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee mzima ni kwamba kuna kitu ambacho hakielewi kwa sasa. Amechafuka sana, alafu hajui nini ambacho kilitokea usikoni. Lakini sasa upande wa pili kwa mfalme aliweza kumuita bwana mdogo. Kuna jambo anahitaji kuweza kumwambia, jambo moja la muhimu sana.
어쩐 일이십니까?
Anasema ulikuja hapa kwa ajili ya kusaidia maisha ya mtoto wangu. Anasema sasa anavyozidi kupoteza ile young energy itanifanya nishindwe kukamilisha kile anachotakiwa kufanya. Anasema kesho ni miaka 70 ya kumbukumbu ya Queen Dowager, na nahitaji ufanye namna ya kuhakikisha tu mtoto wangu anaweza kuinuka na kusimama imara. Tofauti na hapo hali itakuwa mbaya zaidi. Sasa ni kwamba mfalme anatumia mabavu na bwana mdogo kwa sasa na kitu chochote cha kuweza kufanya.
하는 풍
Alienda kwa ajili ya kumtafuta bibie na kumwambia juu ya jambo fulani hivi, lakini aweza kukutana na kale kabinti ambako kalikuja kwa ajili ya kumsaidia bibie. Kuna maelezo maalum ambayo alikapatia, kaende kuweka chombo katika mlango fulani.
멸하기
Hata hivyo aliweza kuonekana ishara moja ya kushtua sana.
아니요.
Hata hivyo binti upande wa pili alikuwa anakumbuka tu, kwa sababu kuna namna aliongea na mtaalamu. Hivyo akajua tayari kwa sasa kunaweza kuwa kuna tatizo zito zaidi, na mtaalamu ameingia katika ulimwengu wa Gui. Sasa huku anakutana na nafsi, ile nafsi ya mzee mzima yule ambaye aliuawaga kwa ajili ya kuleta ujuaji mbele ya Malkia. Mtu huyu kwa sasa alikuwa anapambana sana na mzee mzima. Anasema yule mwanamke alikufa kwa sababu yangu, na sababu kubwa ni kwamba niliweza kukonfesi kile ambacho kilimpelekea yeye aweze kuingia kwenye matatizo zaidi.
하면 면 또
Lakini shida ni kwamba alikosea kwa ahadi ambayo tulikuwa tumetengeneza kwa muda mrefu zaidi, na hata hivyo niliweza kumfukia katika mti huo. Sasa ina maana katika ule mti ndo majivu ya yule mwanamke ambapo aliwezaga kufukiwa siachele yangu. Basi mzee mzima aliweza kufanikisha jambo vyema zaidi tu, lakini pia kumbuka tuko na episode ya pili. Kwa hiyo tulia, jambo linasogezwa taratibu tu, utaweza kulielewa. Hai, sasa shida ni kwamba mtaalamu kwa wakati huu hakuweza kuamka ise. Ili mshtua sana bibie kuona Guccion hajaweza kuamka.
떠들게.
Sasa binti atengeneza nafasi ya kuhitaji kuingia na kumfuata mtaalamu huko aliko ili kwenda kumpatia msaada katika ulimwengu wa Gui. Anasema nakuja, siwezi kukuacha peke yako.
Basi binti anaifuata hatari upande wa pili, lakini mwamba anaonekana amechoka sana akiwa katika ulimwengu wa Gui. Basi alifika katika eneo moja hivi, anaona kuna taswira ya mtu ambaye ni kama mama yake anamuita. Binti anajaribu kumzuia, anasema hiyo ni hatari, usijaribu kwenda huko. Lakini mwamba aliweza kwenda kumkumbatia mtu ambaye hata simtambue vema nani. Unaambia kilikuwa ni kizaazaa zaidi, kwa sababu mtu huyo ambaye alimfuata alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kuchukua maisha yake, yaani ulikuwa ni mzimu kiufupi. Mwanaume amechoka juu cha kufanya, basi kaliweza kufika Kagae Kusai. Hili ni dude kubwa zaidi na nyeli iliingia kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtaalamu. Bwana, hapo ni katika episode ya pili zaidi, lakini sasa nini kinajiri katika episode ya tatu kabambe? Tukutane ili kuendelea kuenjoy burudani bomba zaidi. Mimi naitwa Tofauti DJ natokea ZC Production, jumba la burudani. Utatisha sana ukilike, ukicomment, ukishare, na utatupa nguvu ya kuzidi kusogeza jaramba bomba zaidi. Wanaita The Paris na The Chosen One, burudani zaidi kwa bomba zaidi.
저주를 끊다가
Lese chao kamsamida. Wow.
장소를
Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi, tuko na burudani kabambe zaidi. Kumbuka chuma yanatokea Gojosoni Empire, wanaita The Paris. Na huyu ni bai kaka mkubwa ukiniita Tofauti DJ, mambo nazidi kubamba na kwa sawa zaidi. Tuko na picha kabambe zaidi. Hii hapa ni vita ya mtoto na mama. Ni kizaza katika kugombania tu ile throne. Nani ana haki ya kumsimamisha mtoto wake aje awe ndo the next king wa hilo taifa kwa kipindi hicho zaidi? Inaitwa The Paris tu. Lakini sasa kumbuka una Mgojosoni by baba mkubwa wazidi kukuletea mambo nazidi kuwa sawa zaidi tu. Lakini pia katika hizi picha tu wanajua. Acha tuzidi kutoa mwongozo zaidi kibabe zaidi. Tunaanza na katika episode bomba zaidi, ikiwa ni episode ya tatu. Lakini sasa habari ambayo ni njema zaidi, picha nimeweza kuunganisha episode zote nne ili tuweze kupata muktadha sahihi zaidi na tupate burudani ambayo imetukuka zaidi. Kwa hiyo usipate moto wala usipate joto, story inapangiliwa zaidi na Mgojosoni. Tuanze tu chali yangu, tunaunganisha pale ambapo tuliishia tu.
영왕군
Basi tunaonga pale pale. Kumbuka mfalme alimpa kazi moja Chali ya kwamba kishe tu kipindi cha sherehe ya kumbukumbu ya anniversary ya miaka 70 ya Queen Dowager, yani Queen Mother, anakisha prince anaweza kuinuka.
하나의 같은
Lakini sasa mpambe wake alimwambia kitu kimoja tu, nafikiria kwa sasa jomba atakuwa amefeli.
놈들은
Basi leo ndio ilikuwa siku ya sherehe maalum sana kwa ajili ya Queen Dowager.
원하여.
Anakula sana mufe mama, moshi ni mwingi sana. Anasema nini ambacho unafikiria kwa sasa mfalme? Anasema sio chochote zaidi ya kile ambacho utaweza kusoma. Aliweza kuita Prince Iksan, yani mtoto wa kaka mkubwa. Basi mwamba alijua tu ya kwamba hiki ni kijembe, kwamba kwa sababu mtoto wake ana shida, kwa hiyo mtoto ndo anatakiwa aje aweze kuishika throne. Lakini ghafla unaambiwa sasa kilitokea kimbunga kizito. Kumbuka hapa tuko na disi ya ulimwengu mbili. Kutoka kwenye ulimwengu wa Gui, Chalindo alikuwa ameingia huko kwa ajili ya kukamilisha mambo moja hivi. Mwamba ni kama amebadilika zaidi, na sasa mfalme ni kama anapata hisia ya kile ambacho kinatakiwa kutokea. Lakini sasa kabla hajafika mkali, binti alikuja kumzuia. Anasema huwezi ukawa mtu wa namna hiyo. Huwezi ukawa mtu wa namna hiyo. Sijakuzoea hivyo. Wewe ni mtu poa zaidi. Basi mwamba aliweza kuzinduka upande wa pili, akujua nini ambacho kimetokea. Lakini sasa ghafla hata ule Prince Iksan, yani mtoto wa kaka mkubwa, naye alionekana hali yake ni kwa mbaya zaidi. Mwanaume alimkejeli sana mama yake.
참으로
Anaambia umenidisappoint sana pia nawe kwa upande wako, lakini nafikiria hata kwa kile ambacho ulikileta hakiwezi kuwa simama, kuwa imara.
계속해
Yaani kwamba mama amechemka na yule chali ana shida hawezi kushika ufalme. Lakini mtaalamu upande wa pili ndio akagundua kwamba binti aliweza kuingia katika ulimwengu wa Gui. Wanasema realism of Gui.
미쳤어.
Anasema mpoteza akili zako eh. Nilikwambia usije ukajaribu kuendaga huko. Binti anasema mambo niliyokutana nayo huko yalikuwa ni kizaazaa, lakini yote nilifanya kwa ajili ya kusaidia wewe. Hata hivyo binti alimwambia kitu kimoja mkali tu, ya kwamba pindi ambapo aliingia kule kuna kitu ambacho alikutana nacho cha tofauti sana. Anasema kumbe unapitiaga wakati mgumu kiasi hiki. Mambo ya vimbola. Wanasema siku zote ukiona mtu anaenda anarudi, usijue kuna wepesi katika safari.
현수?
Huwa kuna wakati kuna kuwaga na mambo mazito kama hayo.
Basi binti aliweza kuamka.
일어나셨.
Anasema ni zaidi ya siku 3 ulikuwa umepiga usingizi.
형님 죽
Binti ndo anashangaa sasa, yaani kwamba siku 3 zote alikuwa amelala.
가방에서 훔쳐
Anasema hata hivyo lakini kaka mkubwa Guchion naye hakuweza kula ndani hizo siku 3 ambazo ulikuwa umeweza kupumzika.
가져왔는데 가버.
Binti akajua Charlie alikuwa na njaa sana. Basi alimfuata na kuweza kumpatia msosi mzee mzima. Mwamba alikataa mara ya kwanza, lakini binti alimshawishi sana. Basi mwanaume kwa wakati huu alikuwa na budi tu, naye ilibidi alichape zaga.
현상 속에
Sasa aliweza kumsimulia nini kilitokea baada ya kuweza kufungua kile kisanduku.
풀어주신 겁니다.
Anasema kuna nguo ambayo ilikuwa imetengenezwa na huyo Court wa kwanza ambaye inaonekana alibadilika na kuwa Won Gui, ambaye aliweza kuuawa ndani ya miaka 30.
보통
Kumbuka tuko na story ya miaka 30 iliyopita.
그 생은 큰 도움이 되었어.
Anasema kuna kitu ambacho kinaweza kawa ni msaada mkubwa sana.
그렇게 하긴 했는데
Lakini vipi sasa kuhusiana na kile kitu ambacho unaleteaga? Yaani vile vifimbo ni wapi binti anavitoa? Binti anamwambia ni katika mti mmoja ambao umeota Paris. Lakini mkali akiwa anaondoka sasa, kuna ishara mbaya sana aliweza kuiona katika mgongo wa binti. Na hapa binti ndo anatusimulia nini ambacho kinatokea. Anasema wakati nataka kwenda upande wa pili, kuna mvuto ambao nilivutwa ulikuwa wa ajabu sana. Hata hivyo sikuweza kuelewa nini kilitokea. Lakini kwamba mkali aligundua kwamba kwa sasa binti anaweza akaa katika hali hatari zaidi. Lakini sasa upande wa pili pia na kwa The King naye alikuwa anasubiri tu kile ambacho alimtuma bwana mdogo.
을 넘기
Anasema kwa sasa anahitaji kuingia. Binti anasema tafadhali hebu sikiliza.
구해주기 싫으니까.
Anasema basi tuangalie namna ya kuweza kumsaidia. Mwamba anahitaji kuingia katika ulimwengu wa Gui. Na huku kuna mzimu ule ambao anaitaga Spirit Pondi.
어저께
Ni mzimu wa yule mama ambaye anadaigi kama mtoto wake aliwezaga kuchukuliwa na ufalme.
소리가
Yaani alikatishwa moto na yuko kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Na hii ndio siri zaidi ya miaka 30.
운명을
Tuwasaidie madogo wasije wakachanganyikiwa. Basi huyu mama miaka 30 ambayo ilipita aliwezaga kuuawa na baadaye arudi kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi kwa kile ambacho kilitokea kwa mtoto wake. Ero tuazidi kusonga huku tukizidi kuchambulia zaidi. Sasa upande wa pili kuna mtu analeta ujumbe, alikuwa ni yule Red Khan. Analeta ujumbe ya kwamba kwa sasa Prince Yongsan ameweza kuinuka na anaonekana yuko na afya tele zaidi. Yaani kwamba dogo ameweza kurejea akiwa yuko perfect, yuko kamili. Mama anasema kuna kitu lazima kimeenda tofauti zaidi. Na nani ambaye ameweza kuweza kuicontrol ile Pond Spirit?
귀신
Yaani ule mzimu wa kwenye kibao.
알게
Anasema huyu mwanaume ni lazima ameweza kugundua kweli. Yaani bwana mdogo Feng Shu, mwamba kuitwa Guchion.
그자가 피.
Anasema ameweza kujua ukweli wa kile ambacho kilitokea miaka 30 juu ya kijakazi ambaye alikuwa anakaa katika jumba la kifalme. Sasa lazima tuweze kumsimamisha.
알겠.
Lakini wakati huo pia binti aliweza kukutana na baba. Hapa alimwomba mzee mzima kitu kimoja tu. Anasema kwa kile ambacho nimeweza kukifanya, naomba unipe rewards. Basi mzee alimwomba aweze kugranti wish.
내보내주지.
Binti anasema kwa sasa nahitaji uweze kumwacha Guchion atoke akiwa salama katika jumba la kifalme.
힘들었나 봐.
Hilo ni ombi langu kwako. Lakini sasa ni yale ambayo yanakuja katika episode kabambe zaidi.
전을 날 찾.
Kwa hiyo usichanganyikiwe zaidi. Kweli mtaalamu ataweza kutoka akiwa salama kadri ya binti ambavyo amezidi kuomba, au nini ambacho kitajiri katika episode kabambe zaidi inayofuata.
아,
Usibonye kidude. Huu ni yale ambayo yanakuja, wanaitaga yajayo. Sasa binti kuna shida ni kama ilitokea, lakini pia inaonekana Crown Prince kwa sasa hali yake ni mbaya, yani amekata moto mazima. Sasa mfalme ataweza kumsamehe mkali aweze kutoka salama au nini ambacho kinajiri?
됐으니.
Na binti anamwambia mwanaume aweze kutoroka, ni kizaazaa zaidi. Sasa tukutane katika episode safi inayofuata tu ili kwenda kupata mengi sana yaliyojificha katika muktadha kabambe zaidi.
했으니.
Hiyo ni Double Voice, huyo ni Fau DJ. Kwa hiyo usipate moto, usipate joto, tala bintibu. Tukutane katika episode safi inayofuata. Mimi naitwa Fau DJ. Double vocal, double voice, warete.